Idadi inapoendelea kuongezeka ya wanaoathirika na utumizi wa muguka katika kaunti ya Mombasa.
Idadi ile iliyokuweko mwaka jana, idadi ile iliyokuweko mwaka juzi, ukilinganisha huu mwaka hatujafika hata nusu mwaka, lakini idadi ya watu ambao wanahitaji usaidizi katika hali ya maradhi ambayo kwamba ni ya kufyetuka akili, katika hali ya maradhi ya kuwa unategemea haya miguka, idadi yake imepanda zaidi ya mara mbili kuliko hivyo ilivyokuwa mwaka jana.
Gavana wa kaunti ya Mombasa, Abdulswamad Nassir, amepiga marufuku uuzaji, utumizi na usafirishaji wa muguka katika kaunti hiyo.
Tunasema hakuna uuzaji, usafirishaji, utumiaji wala kuingiza muguka katika kaunti ya Mombasa. Nimeweka sahihi yangu katika executive order inayotoa amri ya kwa mwisho wa kufika muguka ni katika boda zetu. Gari zozote ambazo kwamba zenye kubeba muguka zipige roundabout ziende kwengine.
Vilevile amesema kuwa wameweka vituo 18 ambapo vijana walio na uraibu wa muguka na wanaohitaji usaidizi watasaidiwa na dawa bila malipo yoyote.
Bila ya malipo yoyote. Tumeweka senta 18, tumeweka psychiatrists wa kutosha na wale ambao kwamba wataweza kuwapatia madawa. Kwali nimezungumza na tumekubaliana tutasaidiana pamoja na NACADA, tutasaidiana pamoja na MEWA, tutasaidiana pamoja na Reach Out, tutasaidiana pamoja na Mombasa Women Network to ensure ya kuwa wale ambao kwamba itakuwa ni very very chronic, the Department of Health will consider ili tuweze kuwa absorb, tuangalie jinsi ya kuweza kuwafanyia hawa watoto wetu hii rehabilitation.
Uamuzi huu unajia siku chache tu baada ya Gavana Abdulswamad Nassir kukubaliana na gavana wa Embu, Cecily Mbarire, kuwa uuzaji wa muguka utaendelea katika kaunti hiyo ila kwa masharti.
Ule uamuzi ambao kwamba tumekubaliana ni leo kuna barua itaenda kwa kampuni zote za basi na kampuni zote ambazo kwamba zenye kuleta mizigo wafanye uamuzi kwa mujibu wa sheria.
People of Embu County, we fully support the need to regulate the trade here in Mombasa.
Triza Mwende, Undugu TV.